Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wekundu wa Msimbazi Simba, tunasema wameanza na mguu wa kutokea, au sio bwana? Wameanza na mguu wa kutokea. Mnyama Simba anaunguruma, anaondoka na alama 3, anakaa kileleni, wakisema kwamba mpaka mwezi wa 6 msimu mwakani itakuwa pana majaliwa, watakuwa ni machampioni wapya.
Yep. Ina maana anazungumza hivyo Ahmed kwamba wanaitaka ndoo na wataichukua ndoo, ndicho ambacho anakizungumza.
Of course. Bwana Simba wamecheza, ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu.
Yeah.
Mabao 3-0 ni ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba, ama Tabora United hawakuwa na maswali ya kuwauliza wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kwanza?
Yeah, nafikiri yeah, Mike Zamoto.
Maiki za moto.
Ila kitu kimoja Kampista, nafikiri kwenye swali lako kuna msingi mkubwa na kuna maana nyingi sana na kuna maana kubwa sana pia. Kuna nyakati wakati unatizama ule mchezo, swali lako hilo linakuwa na majibu fulani na wakati mwingine linakuwa na majibu fulani. Kama mtu alisema vizuri ule mchezo atakubali kwamba kwa ile quality waliokuwa nao Tabora leo hii, pengine Simba walipaswa kufanya zaidi walichokifanya leo in terms of performance, kwa maana ya ujumla wa kile ambacho wachezaji walikuwa wanatimiza routine za kile mwalimu ameagiza kifanyike uwanjani. Eneo la kwanza kwa maana ya build up na kwenye progression hawakuwa na shida sana. Mavambo alikuwa na control kila kitu kwenye hayo maeneo. Mzamiru pia nafikiri alikuwa na performance nzuri, lakini pia backline kwa maana ya Abdulrazak pamoja na Chemalon walikuwa very comfortable kiasi kwamba Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wakawa wanaruhusiwa sana kusogea juu kwa sababu chini palikuwa pako comfortable. Lakini pia sio hivyo tu, hata Tabora wenyewe walikuwa wanaanza kukaba kuanzia katikati mwa uwanja and then wana push watu wengi sana kwenye low block. Kwa hiyo ilikuwa more about Simba watafanya kitu gani kuweza kufungua hiyo low block ya Tabora. Na katika hilo ni swali ambalo kwa muda mwingi sana wa kipindi cha kwanza tulikosa majibu sahihi. Hakuonekana kuna mtu sahihi wa kufanya hiyo kitu. Sio Edwin ambaye kwangu mimi nafikiri katika attackers yeye ndo alikuwa anaonekana kidogo ana uhai. Sio Janchaza huwa alikuwa anafanya makosa kwenye passes. Kuna wakati simple, yani 2v1, nyota wawili wa Simba, mlinzi mmoja wa Tabora, just give the pass, weka mpira kwenye space, hafanyi hivyo, anapiga mashuti katika mazingira ambayo unnecessary. Kwa hiyo yeah, katika mazingira fulani ambayo unajiuliza maswali mengi sana pia. Lakini pia Joshua Mutale, japokuwa hatukupata fursa ya kumuona akimaliza mchezo kutokana na injury, lakini still ilikuwa ni mwendelezo wa performance yake dhidi ya Coastal ambao kidogo inaonekana kushuka. Maamuzi yake pia eneo la mwisho, ana one touch too many, ana dribble sana, anamaliza box, yes. Yani end product ilikuwa inakosekana. Mukwala pia bado utaendelea kumdai. Kwa hiyo kwa level ya Tabora na kile ambacho amekionyesha leo hii, na obviously tunajua pre-season yao mengi pengine kwa namna moja ama nyingine ilikuwa better kuliko ya Simba, so ulitarajia better from Simba. Second half kidogo ilikuwa much better. Awesu nafikiri alipoingia kidogo kuna vitu viliongezeka eneo la mwisho, calmness, namna ya kutengeneza nafasi. Lakini pia hata Kibu kidogo bado 50-50, haonekani kama yuko match fit. All in all nafikiri Simba atakuwa convinced kufurahi kwamba alama tatu zimepatikana, lakini still general performance mwalimu bado hakuwa amefurahi.
Muhimu alama 3 muhimu, performance timu itaipata mbeleni, kwa sababu ndio kwanza ukiangalia maingizo mengi mapya sio rahisi sana, kwa sababu kwa Simba sasa hivi wanahitaji
Wakumbushe pia sio tu alama tatu.
na goli 3 na clean sheet.
Alama tatu na goli tatu na clean sheet.
Wewe
Zingatieni hilo ndugu zangu.
watu
Mi nadhani Fadlu ni mtu ambaye atakuwa na furaha sana licha ya performance ambayo timu yake wameionyesha. Hutegemei kwa kipindi hiki Simba kuweza kucheza mpira ambao unaweza ukafurahisha na mpira ambao unaweza ukaonekana wachezaji wamezoeana na kuweza kufanya kila kitu kwa usahihi.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati ligi inaendelea unajitahidi kuweza kukusanya point. Kwa hiyo Fadlu kwa yeye ni mwanzo mzuri sana wa ligi.
Oh yeah.
Anapata ushindi na magoli 3. Na ni performance ambayo unaiona kabisa kwamba licha ya kutokuwa bora sana, lakini still kama ambavyo Kampista ulisema, ubora pia wa Tabora walishindwa kuuliza maswali ya msingi Simba. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wataimarika kadri siku zinavyozidi kwenda na pengine wanaweza wakafanya vizuri. Hofu yangu ni kwamba Ni muda gani hao wachezaji wataadapt kwa kile ambacho Fadlu anafanya, lakini michezo ambayo unaiona ni fixture ambazo unaona ni decent, wanaweza wa kushinda hizo fixture, especially wakiwa wanacheza hapa mjini, uwanja unaruhusu kuweza kufanya mambo na wanapata pia muda wa kuweza kurekebisha makosa yao.
Yeah.
Ni kama ambavyo kimetokea leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo wamefanya, lakini still walipata nafasi ya kuweza kurekebisha na kuweza kufanikiwa kuingiza magoli. Kwa Fadlu na kikosi chake na benchi lake la ufundi, nadhani hawezi kuondoka vichwa chini sana kwa kile ambacho kimeonekana.
Of course.
Unaondokaje vichwa chini na alama tatu kaka?
Yes, ni.
Kwa sababu unajua sisi tunatazama mpira na mashabiki.
Yeah.
Mashabiki wa Simba ambao tuna keti nao, tunatazama mechi, unawasikia akiwemo Saido, akiwemo Jerome Risasi, akiwemo simtaji yule mwingine yule. Yule mwingine simtaji, yule mwingine simtaji yule.
Ndugu yangu mwenye nongo.
Yule mwenye nongo simtaji yule.
Yule hivi au?
Achana na yule.
Yule mwingine.
Anaweza kuja
Yule.
Okay, yule mwingine sawa.
Unajua sasa ukisikia wana message yao kwa namna ambavyo walizoea kuiona Simba yao inavyocheza, sio? Ni kama hawaioni ile tunasema ile, mnasemaje? Yani
patterns,
Muunganiko.
ye timu ambayo ina flow, yani mpira unapita kwenye njia zake ndipo upate yale mabao.
muunganiko.
Free flowing football.
Yeah, of course, man.
Yes.
Sasa
So kwa hiyo ukiwasikia mashabiki unawaelewa, lakini mi nadhani kwenye ujenzi wa timu kinachomata zaidi kwa sasa hivi ni timu kupata matokeo kwa namna yoyote ile.
ya na hata Fadlu mwenyewe ya kweli
Unapopata matokeo unapunguza pressure na mwisho wa siku unapata nafasi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha.
na kurekebisha makosa madogo madogo.
So kwa sasa hivi wana Simba wanachopaswa kufahamu kwa matokeo ni kitu cha muhimu zaidi kuliko jambo lolote lile.
Ya kweli matokeo ni muhimu kuliko jambo lolote na matokeo chanya kama wanavyosema Kampista.
Chanya.
Na hata kocha Fadlu Davids amezungumza kuhusu project ya Simba kuwa bado mbichi. Yaani kwamba ni project ambayo haijaiva, maana yake itachukua muda. Huo uvumilivu ndo anapaswa kuwa nao mashabiki, viongozi na hata wadau wa mpira.
Yeah.
Kwenye msimu ukiwa unaendelea ni uvumilivu ambao kwa mtu ili kuikosoa Simba au kuja na hoja ya kwanza kuiponda Simba ni baada ya michezo 10. Yaani hapo nadhani baada ya michezo 10 ndo unaanza kuwahukumu Simba kwamba wana ABC. Lakini kuna makosa ambayo ni notable ambayo yanaonekana. Hayo unaruhusiwa kuyakosoa kwamba kuna kosa fulani, kuna kosa fulani, wanaweza wakajirekebisha hapo. Kwa mfano kwenye game ya leo Simba goli la kwanza ambao kafunga Chemalone ilikuwa ni set piece place, ndio?
Yeah.
Kona imeingizwa ndani kwa Jean Charles Ahoua, ameitupa kwa Chemalone Fondoh.
Kwa Chemalone, yeah.
Mabeki wa Tabora United hawakuruka, Chemalone anapiga free header. Goli la pili ambao alifunga Valentino Mashaka, cross imepigwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Japokuwa ilikuwa ni open play, lakini yale ni mazingira ya set pieces, yani crosses tunahesabu kama ni magoli ya set pieces. Goli la tatu ambao anafunga Awesu Awesu. Ukitazama build up ile goli limetokea kwa Kibu, kapiga mpira ndani, beki kajaribu kuokoa, Awesu composed akatulia na mali, akatafuta far post ilipo. Lakini goli limetokea, magoli yote matatu ya Simba yametokea upande mmoja.
Upande wa kushoto.
Sio kitu kibaya. Lakini bado naidai Simba kwenye eneo la namba 10. Yaani wanacheza na Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini bado hajapata taste ya namba 10 ambaye anaweza akawa mbunifu zaidi. Umezungumza Malusu kuhusu namna ya kuvunja ile block ya chini ya timu pinzani.
Yeah.
Sasa ile block ya chini kwa asilimia kubwa anategemea kwamba anaweza kuivunja ni namba 10 ambaye ana quality.
Yeah.
Namba 10 ambaye anaweza akapenyeza mpira, namba 10 ambaye anaweza akauchop ule mpira, au namba 10 ambaye anaweza akashoot ule mpira. Simba in the middle of the park, especially kwenye eneo la mwisho, inaonekana hawana mtu ambaye anaweza akafanya hivyo so far. Either Jean Charles au ameonekana anapenda sana kuoperate pembeni, hatulii katikati, au bado naye anatafuta rhythm yake.
Yeah.
Kwa ni eneo ambalo kwa Simba Sports Club kwa sababu sasa hivi hawawezi tena kusajili. Wanahitaji kufanya internal recruitment kwamba mchezaji wa ndani akikosi kwa sasa. Nasema hawezi kusajili kwa sababu dirisha limefungwa.
Yeah.
Nani ataweza kuoccupy hiyo space kama Jean Charles Ahoua atakuwa bado haitendei haki? Je, Ni Debora Fernandes ambaye ameonekana kwenye dimba la chini anafanya kazi kubwa sana, lakini hata akiadvance juu pia amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Maybe mtu mwingine anaweza kaja na Joshua Mutale, yani japokuwa ana speed, ana kasi, anatumika vizuri kutokea pembeni, lakini unaona kabisa kuna kitu maybe anaweza aka-add kwenye eneo la mwisho. Na hapo pia hujazungumzia baadhi ya wachezaji ambao maybe wakihusika kwenye kikosi watawaleta wachezaji wengine waendelee kufanya vizuri, wakina Okejepha. Kwa mfano mtu kama Yusuf Kagoma hatujamuona so far akiplay kwa Simba. Maybe akiplay timu itapata ile rhythm. Lakini sasa ukija kwenye hoja yako ya mashabiki Kampista, nikikumbusha watu msimu uliopita kwamba ni sawa wanachokizungumza kwamba wawe patient, wawe na ustaarabu, lakini ule ustaarabu usiwasaulishe makosa yao. Msimu uliopita ile hoja ya kipindi Robertinho ndo coach kwamba sisi tunashinda tu muhimu alama 3, lakini sisi tulikuwa tunaona performance ya team kwamba ipo chini.
Of course. Yeah, sure. Oh yeah. Sure.
Wakaendelea ule wimbo